Huku donda sugu la ufisadi likiendelea kugonga vichwa vya habari kila uchao, viongozi katika chama cha ODM wameitaka serikali ya Jubilee kuwajibikia masuala ya ufisadi, wakidai kuwa imeshindwa kudhibiti janga hilo ambalo limekithiri mno.
We demand for accountability. It's now in public domain that an aide to the Deputy President, William Ruto, Mr. Farouk Kibet, received money from the proceeds of the NYS scandal. Can Mr. Ruto tell us what he personally knows about the matter? Could this be the reason why he has of late disparaging Anne Waiguru, the former cabinet secretary, who is another principal player in all this matter?
Viongozi hao vilevile wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwaelezea Wakenya kuhusu fedha zilizofujwa katika sakata hiyo ya NYS baada ya msemaji wake Manoah Esipisu kumtetea aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru.
It's also on record that the president's spokesman, Mr. Manoah Esipisu, strongly defended Ms. Waiguru, saying no money was ever lost. It's common knowledge that you're speaking for the president. Can Honorable Uhuru Kenyatta explain to Kenyans what he knows, what he knew, and what he knows about the NYS theft?
Wakihutubia wanahabari jijini hapa Nairobi, viongozi hao wameipa serikali ya Jubilee makataa ya wiki moja kuwaelezea Wakenya kuhusu sakata za ufisadi nchini, au sivyo watawarai wananchi kuandaa maandamano, huku wakitoa matakwa mbalimbali kama vile kumtaka waziri wa uchukuzi James Macharia na katibu mkuu katika wizara ya afya kujiuzulu.
The increased corrupt activities that we see in the country has either the knowledge of the president and his deputy, or they are completely negligent. But it is clear from the way the president and the deputy have spoken that there is something they know about the corruption that is ongoing.
We therefore demand the following. 1. Mr. James Macharia and the Principal Secretary for Health, Mr. Nicholas Muraguri, must take full responsibility and step aside with immediate effect. Number 2, Mr. Farouk Kibet should vacate office forthwith to allow for further and proper investigations. Number 3, the President and his deputy must offer public apology to Kenyans for misleading them on the NYS scandal. And lastly, number 4, we are therefore giving the above named individuals a further 1 week to act on our demands. Failure to do so will trigger a sustained mass action.
Mchakato kuhusu ufisadi nchini umechukua mkondo mwingine huku kila mmoja akinyoshea kidole cha lawama mwingine. Je, suluhu ya kudumu itapatikana kudhibiti ufisadi nchini? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Also is going to take us.